MSHAMBULIAJI WA ASEC MIMOSAS Karamoko Sankara hatimaye amefunguka dili lake na Yanga, huku akisema kwamba amekuwa akiwapigia simu wachezaji wa sasa wa Yanga Pacome Zouzoua na Yao ambao ni marafiki zake. Sankara amekuwa akihusishwa kwa muda sasa kutakiwa na Yanga, huku msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa amefanikiwa kufunga mabao 4 akiwa ndiye kinara wa michuano hiyo, akifuatiwa na Pacome Zouzoua wa Yanga mwenye mabao 3. Akizungumza na Bongopods, Sankara alisema kwamba anafahamu na kuona tetesi za kuhitajika na timu nyingi hususan Yanga, ambapo amesema kuwa hawezi kuweka wazi nini kinachoendelea kwa sasa kwa kuwa yeye bado ni mchezaji wa ASEC. Aliongeza kwamba ndani ya Yanga amekuwa na marafiki wengi ambao amekuwa akipiga nao stori nyingi na kumshawishi kwenda kucheza pamoja kama Pacome na Yao. Pale Yanga kuna marafiki zangu wengi, kuna Pacome, kuna Aziz Ki, kuna Yao. Hawa wote ni marafiki zangu na tumekuwa tukiwasiliana nao mara kwa mara. Wamekuwa wakinishawishi kujiunga na Yanga, japokuwa tunaongea kwa njia ya utani mara nyingi, lakini tukiwa tunapiga story lazima wataniambia njoo Yanga. Tukija kwenye jambo lenyewe la mimi kutakiwa na Yanga, ni kweli nimeona tetesi na kwa upande wangu siruhusiwi kuzungumzia jambo lolote kama hilo, kwa kuwa kama unavyofahamu mimi ni mchezaji wa ASEC kwa sasa na hayo ni mambo ya uongozi wangu na uongozi wa timu. Wao ndio wanaweza kuzungumzia mambo kama haya, alisema hivyo Sankara.